Hii taarifa imekuwa ni nzuri pia, lakini kuna jambo moja ambalo nafikiri baadaye tutapasa tuseme, ambayo tutasaidiana kuweza kupata uzoefu vizuri. Kuna kitu nimekigundua hapa, lakini niseme tu kwamba kwa kweli mmejitahidi sana. Kwa unaweza kuona namna gani rais wetu anapenda. Sasa rai yangu ni kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunamsaidia rais wetu kwa maslahi mapana ya watu wetu, kwa maana wanafunzi hao, lakini pamoja na jamii, kwa sababu hao wanafunzi watatumia na wengine watakuja na wengine watakuja. Kwa hiyo kazi kubwa ambayo nimeiona ni kulinda. Mbali na mambo mengine, tunaweza tukaona kwamba tunaweza kutumia njia zozote zile kuhakikisha kwamba tunalinda kwamba vitu visiharibiwe. Na ndio maana mnakuwa na ile pesa za uchakavu, si huwa zipo eh? Angalieni kwa mfano hata madawati. Mwe mnakarabati mara kwa mara, yasiwe yanaharibika, mnaendelea kurundika katika store. Tumieni kile kifungu kukarabati. Na sasa hivi tumeweka utaratibu, tutafuatilia kuona kwamba kila shule huwa anazitumia hizo fedha. Maana imeonekana kama hazitumiki kusema. Yaani kama hazitumiki unakuta kwamba yale madawati na vitu vingine vichakavu vidogo vidogo viko, lakini hakuna kinachofanya. Kwa hiyo mnaweza mkaanza kwa kuweka huo utaratibu. Aidha ni kupunguza kama alivyoshauri waheshimiwa madiwani, ili kusudi maeneo yapitike na wasiguse ukuta. Lakini ya pili ni hiyo kwamba mnaweza kuona kwamba namna gani ya kuweza kutengeneza labda mkanda. Kwa hiyo tunategemea kwamba miundombinu hii iendelee kuwa rafiki na wanafunzi wanapokuwa wanakuja wafurahie mandhari jinsi ilivyo. Ndio maana tumewapongeza. Kwa hiyo tutegemee kwamba nje kwamba ionekane kwamba ni wazuri lakini ndani msio wazuri. Mheshimiwa Diwani, si kama unanielewa vizuri uzuri wa ndani. Hilo nafikiri kwamba tusaidiane. Kwa sababu wewe ndio msimamizi, hiyo liangalie sana. Hao watoto wakipewa oda watajua tu, wataelewa tu. Hata kama Mheshimiwa Mwananya anasema haiwezekani, inawezekana tu. Kwa sababu bahati nzuri watoto wa sekondari si wa chekechea. Wale wanauelewa kiasi. Kwa hiyo unaweza ukawaambia na wakaelewa vizuri. Kwa hiyo tuanze na hilo ili kusudi miundombinu hii iendelee kuwa salama. Kwa sababu serikali imefanya. Kwa hiyo na sisi wananchi tunapaswa kufanya kwa kutumia nani zetu. Kwa hiyo sisi maelekezo tuliyotoa ni haya kwamba hii miundombinu ambayo mmekwisha kuitengeneza tayari ilindwe kwa gharama zote.